Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Jifunze Kusoma Kiarabu ambacho kinaletwa kwenu na mimi Soud Luheta nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Afaiz Luheta. Na leo inshallah tuingie katika darsa mpya ambayo ni mwendelezo wa darasa uliosimama ya namna ya kuziunganisha herufi katika neno. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi tutaangalia ta'un na tutaangalia na dhaun na tutaangalia na ainun, tutaangalia na ghainun. Kifupi hizi herufi sisi tutaandika zote kama ilivyozoea kuandika katika darasa nyingine zote, kwa sababu hizi zote zinafanana. Kwa hiyo uwaji wake wa herufi moja katika sentensi, katika neno ndio sawa sawa na herufi hii inapokuwepo. Tofauti tu tutaangalia hii ina nukta juu, hii haina nukta. Hii ina nukta juu, hii haina nukta. Tofauti yake ndio itakuwa hivi. Kwa hiyo kunaweza kusema tutaangalia herufi mbili ambazo tutakuwa tunabeba ujumbe wa herufi nne. Tukianza na ta'un inapokuwa iko peke yake katika neno ndio kama hivi unavyoona. Ta'un inapokuwa iko peke yake katika neno ndio hivi inavyokuwa kama unavyoona. Ama inapokuwa iko mwanzo wa neno, inapokuwa iko mwanzo wa neno inakuwa namna hii. Hivi. Kwa mfano neno tafiqa inakuwa namna hiyo. Yaani inakuwa haina nubra kama hapa nilipoweka, inakuwa imenyoka hapa tafiqa. Ukiangalia ni huo mkono. Tafiqa. Hapa inapokuwa tau iko mwanzo wa neno. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno inakuwa namna hii. Hii ta hapa, unaona huu mstari umesimama juu ya hii herufi ya hili tumbo linakuja hapa inakuwa hapa. Kwa mfano in talaqa. Unaona ta hapa hivyo katikati ya neno in talaqa, hapa ta ipo katikati ya neno. Hivi ndo hali ya ta inapokuwa ipo katikati ya neno inakuwa namna hii. Unaona hivyo kuwa? Ama inapokuwa ipo mwisho wa neno inakuwa namna hii ta. Neno kisha inamalizikia na ta. Inakuwa namna hii, hapa iko mwisho wa neno. Kwa mfano albattu, mfano battun, ta iko mwisho wa neno inakuwa namna hii. Almuhimu mwandiko wangu ndo hivyo hivyo. Kwa maana hiyo ndo iko ta iko mwisho wa neno, inakuwa ni vile umbo lake kama ilivyokuwa. Kwa hiyo hapa ta inapokuwa iko mwanzo wa neno, hapa ta inapokuwa ipo katikati ya neno, na hapa ta inakuwa ipo mwisho wa neno. Hii ndo hali ya ta inapokuwa ipo mwanzo wa neno, katikati ya neno na mwisho wa neno. Vile vile ni hali katika dha inakuwa namna hii, isipokuwa inakuwa ina nukta tu inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo kanuni yake ya ta na dha inakuwa namna hii, tofauti angalia ni nukta. Ukiangalia ain inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa iko peke yake inakuwa kama unavyoona hapa. Hapa ain iko peke yake. Ama inapokuwa ipo mwanzo wa neno, ain inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, kisha inafuata na neno, yaani inakuwa imemkunjo huku kisha inafunguka na neno. Kwa mfano kija alima, nasema alima, alima. Unaona? Ili tumbo lake linakuwa limenyoka tu, unalikunjua baada ya kuwa limejikunja. Tayeb, alima. Vile vile ghain. Ghalaba kwa mfano ghain, unafanya ghalaba kama vile vile ain ilivyokuwa. Ghalaba kwa tofauti yake ni hapa gha ina nukta juu, hii ni a ina nukta juu, hapa inakuwa ipo mwanzo wa neno. Ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno inakuwa yaghlibu, yaghlibu. Unaona? Hapa ipo katikati ya neno. Hapa ain ipo katikati ya neno, hapa ghainun ipo katikati ya neno.
Ama ainun inapokuwa ipo mwisho wa neno, inapokuwa mwisho wa neno inakuwa sura yake namna hii, isipokuwa ina kwenye kwa mfano inakuwa namna hii. Inakuwa namna hii. Hapa ain ipo mwisho wa neno. Kwa mfano talaa, kwa neno talaa, talaa, hapa ain ipo mwisho wa neno. Kwa mfano katika balagha, ghain, balagha, balagha, hapa ain ipo mwisho, ghain ipo mwisho wa neno. Kwa hiyo ni ain ipo mwisho wa neno, hii ni ghain ipo mwisho wa neno. Kwa hiyo hapa hizi ndo hali za ain na ghain pindi inapokuwa ipo katika neno. Hapa inapokuwa ipo mwanzo wa neno, mfano alima na ghalaba. Hapa inapokuwa ipo katikati ya neno, mfano wa ya'lamu na yaghlibu. Hapa ain ipo, ghain ipo katikati. Hapa inapokuwa ipo mwisho wa neno, mfano talaa na ya balagha. Na tuongeze na herufi nyingine ambayo ni fau. Tuangalie fau pia ni jinsi gani inavyokuwa ipo katika neno. Fau vile vile na qafu. Tukianza na fa, yani fau inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa namna hii. Unaangalia huu mkunjo kisha unaangalia na nukta juu. Yani kwa mfano fasada, kwa mfano fasuda, fasuda mfano. Fa hapa iko mwanzo wa neno. Ama fau inapokuwa ipo katikati ya neno, faun inapokuwa ipo katikati ya neno inakuwa namna hii. Duara. Unaona inakuwa ipo duara hii kisha inakuwa nukta juu. Kwa mfano yafsudu, yafsudu, yafsudu. Unaona fa hapa ipo katikati ya neno. Unaona hii kunjo kisha naangalia nukta ya juu. Ama fau inapokuwa mwisho wa neno inakuwa namna hii, namna hii. Kwa mfano salafa, kwa mfano neno salafa. Maana fau hapa iko mwisho wa neno. Kwa hiyo hii ndio hali ya fa. Fa inapokuwa mwanzo wa neno, kwa mfano neno fasuda. Hapa fa inapokuwa katikati ya neno, kwa mfano neno yafsudu. Na hapa fa inapokuwa ipo mwisho wa neno, kwa mfano neno salafa. Unaona fa hii ndo iko mwisho wa neno. Ama tukija katika qaf, qaf inapokuwa katika neno inakuwa namna hii. Hapa inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa nao hivi na nyoka. Tofauti na qaf na fa na nukta mbili. Inakuwa imenyoka namna hii na ina nukta mbili juu. Kwa hivyo hapa ipo mwanzo wa neno. Mfano qabila, neno qabila, hapa qafu ipo mwanzo wa neno kama fa, lakini yenyewe nukta zake mbili juu. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno inakuwa namna hii pia. Kama hii. Angalia nukta mbili tu juu. Maana hapa ipo katikati ya neno. Kwa mfano yaqbalu, yaqbalu. Unaona? Yaqbalu, hapa fa qafu ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa ipo mwisho wa neno inakuwa namna hii. Neno kisha inakuwa tumbo lake inakuwa kubwa chini namna hii. Hapa qafu ipo mwisho wa neno. Maana hapa kama kuna mstari unakuwa namna hii. Inakuwa ipo mwisho neno. Hapa qafu iko mwisho wa neno. Kwa mfano neno khalaqa. Inakuwa namna hii. Khalaqa. Hivi qafu iko mwisho wa neno. Kwa hiyo hii ndio hali ya qafu inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa ipo katikati ya neno na inapokuwa ipo mwisho wa neno. Kwa leo kwa bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, naona tuishie hapa, tukutane tena katika darsa ijayo ambayo tutaangalia herufi zingine jinsi gani zinapokuwa zimeshikana na maneno, ili tuzimalizie tuingie katika sehemu nyingine. Tumalize hili somo la kuangalia namna gani herufi zinapounganika katika neno, kisha baadaye tuingie katika mada nyingine. Almuhimu usikose kufuatilia katika darasa inayopita inayokuja, na hakikisha kwamba hii video ikikufikia usikose kuwafikishia na ndugu zako wengine katika Uislamu Ambao pia wanataka kujifunza Kiarabu, wanataka kujifunza kusoma Kiarabu. Vile vile ikiwa ndo mara yako ya mwanzo mimi katika channel yetu hii, basi usikose kusubscribe katika hapo chini katika maneno mekundu, maandishi mekundu, na vile vile kulike, kushare, na kama una maoni yoyote, kama una maoni, ushauri, maelekezo, basi yaweke chini ya video hii katika eneo la comment. Mimi nitasoma kisha nitafanya kazi. Kama ni katika mambo ambayo yanatakiwa kujibiwa katika darasa linalofuata, inshallah nitajibu. Ni ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha yangu ambaye ni Faiz Luheta. Tukutane tena katika darasa nyingine bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.